Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja. Ni usiku mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia hapa ulipo sasa hivi kupitia Star TV Tanzania na yanatokea hapa mkoani Njombe. Asante kwa kuungana na sisi kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Mtazamaji, ni muda mwafaka kabisa wa kuweza kuendelea kutazama mwendelezo wa matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanaletwa kwako kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaye Tresifori Ngandi. Mtazamaji, karibu sana. Naam, unaweza pia ukafuatilia matangazo haya kwa njia ya mitandao ya kijamii,
Ndio, unaweza kufuatilia matangazo haya kwa kupitia Star TV Habari katika mitandao ya YouTube
Facebook na Twitter vile vile.
na Twitter.
Asante, unaweza ukaendelea huko.
Lakini pia unaweza kuendelea kututafuta kupitia Gilgal Mission TV kwa njia ya YouTube.
Naam. Okay. Tuna nambari ya simu vile vile ambayo unaweza ukashiriki na sisi.
Unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari 0628 55 50 97.
Naam, utaratibu wa leo?
Siku ya leo tunafunguliwa mkutano wetu na wimbo kutoka kwa kwaya ya The Living Hope.
Okay.
Mara baada ya wao tu kumaliza, ombi litaletwa kwetu na Mwalimu Philemon Zefania. Mara baada ya Mwalimu Philemon Zefania, basi wimbo mkuu wa mkutano kutoka kwaya ya Gilgal Sekondari kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu wa leo, Mwinjilisti Andrew Chikwanda.
Naam, mtazamaji karibu sana tuweze kuwa pamoja mpaka pale utakapofikia tamati ya matangazo. Naendelea kukukumbusha kwamba Gilgal Redemption Ark ni shirika ambalo linamiliki vituo vya shule ikiwemo shule ya msingi ya Gilgal, lakini vile vile shule ya sekondari ya Gilgal. Una nafasi ya kumleta mtoto wako hapa ili aweze kupata elimu ile itakayokuwa na faida kwake kuanzia kwenye malezi kwenye upande wa maadili, lakini vile vile hata kwenye upande wa taaluma pia. Nafasi hiyo pekee inapatikana hapa Gilgal, na mimi nikupe nafasi hiyo uweze kumleta mtoto wako hapa. Kwa wale wa shule ya msingi ni kuanzia upande wa chekechea mpaka darasa la 7, lakini vile vile kwa upande wa sekondari tunaita elimu ya sekondari ni kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6. Nafasi hiyo pekee na adhimu kwa mtoto wako, hakikisha unamleta hapa Gilgal Sekondari ili aweze kupata elimu itakayomsaidia. Basi kwa muda huu naomba tumuinue Mwalimu Zefania Philemon tayari kwa ajili ya kutufungulia mkutano, na baada ya Mwalimu Zefania Philemon basi wimbo kutoka kwaya ya The Living Hope itakuja hapa, na baada ya hapo ni wimbo mkuu wa mkutano ambao utaletwa kwako na wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Gilgal. Karibu uweze kuungana na sisi mpaka tamati, tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo.
Naam.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Tunakuja mbele zako asubuhi hii. Tazama, mkutano huu umesimama mbele zako, tukihitaji kusikia neno lako. Wabariki watazamaji wote wanaofuatilia vipindi hivi, zaidi sana watakaposikia wito huu wenye baraka, tunaomba waitike. Tunaamini kwamba mtumishi wako Andrew Chikwanda anapokwenda kusimama, utamtumia kadiri ya mapenzi yako. Zaidi mbariki, mpatie nguvu, akaifanye kazi yako kadiri upendavyo. Tunaamini kwamba uko pamoja nasi, tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Nilipozama katika tope la dhambi, kapotea kabisa machoni pa Bwana, kajihisi kupoteza utambuzi mbele zake, kwamba sikumbukwi naye tena. Thamani alonipa nimeipoteza, najihisi mtupu tena kiwa narejea kwake, ndipo ninatambua ananikumbuka. Nilipozama katika tope la dhambi, kapotea kabisa machoni pa Bwana, kajihisi kupoteza utambuzi mbele zake, kwamba sikumbukwi naye tena. Thamani alonipa nimeipoteza, najihisi mtupu tena kiwa narejea kwake, ndipo ninatambua ananikumbuka. Amenikumbuka, kaniita kwa jina langu, amenichora katika vitanga vya mikono yake, nina furaha moyoni, maana Bwana wangu amesha nikumbuka, sasa ni salama. Amenikumbuka, kaniita kwa jina langu, amenichora katika vitanga vya mikono yake, nina furaha moyoni, maana Bwana wangu amesha nikumbuka, sasa ni salama.
Kweli mbali naye nimetanga, uovuni nimezamia, njiani nimepotea.
Ananikumbuka.
Ninapokata tamaa, kujiona siwezi tena, ni ajabu kwamba
Ananikumbuka.
kweli mbali naye nimetanga, uovuni nimezamia, njiani nimepotea.
Ananikumbuka.
Ninapokata tamaa, kujiona siwezi tena, ni ajabu kwamba
Ananikumbuka. Amenikumbuka, kaniita kwa jina langu, amenichora katika vitanga vya mikono yake, nina furaha moyoni, maana Bwana wangu amesha nikumbuka, sasa ni salama.
Katika vitanga vya mikono yake nina furaha moyoni, maana Bwana wangu amesha nikumbuka, sasa ni salama. Pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, Kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni tena kwa wasaa mzuri sana ambapo tunaendelea kujifunza neno la Mungu kwa umakini wake. Na namshukuru Mungu, watu pia tumepata simu pia hata nchi za nje ya Tanzania wakitushukuru kwa ajili ya mahubiri haya yanayorushwa kutoka Gilgali. Na pia kitu cha pekee sana, kwaya zenu zimewabariki wanadamu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa karibuni sana, tulikuwa na somo lililopita sehemu ya pili, mwanadamu wa kwanza kuumbwa ambaye ni Adam. Tulijifunza majukumu yake, tulijifunza pia chakula ambacho Mungu alimpatia Adam. Wapendwa watazamaji wangu, kwa nini tunakazia mambo haya? Ni kwa sababu adui yetu yuko halali, anatafuta kila njia kumharibu mwanadamu. Sasa tunapoelezea haya ni kwa sababu Baba yetu wa mbinguni ametupatia Biblia, kitabu cha pekee ambacho kinafunua tuishi namna gani na tuweze kutenda nini na nini, na pia kinamfunua adui yetu ambaye ni Shetani. Kumbe somo lililopita lilikuwa ni somo la pekee sana. Na kwa nini ambao tumeweza kuzungumza na kuihubiri kuhusiana na chakula? Kwamba Mungu alitoa chakula ambacho kinamfaa mwanadamu katika mwili wake na hasa kujenga ubongo wake, akili yake, matunda, mbegu, majani, vitu vya msingi sana ambavyo mwanadamu akila kitamsaidia kujenga akili yake na tabia. Kwa sababu tabia ya mtu pia hata akili ya mtu na uwezo wake na maamuzi yake yanategemea sana chakula anachokula. Kumbe ni muhimu sana sana sana. Na haya tukiyazingatia, kama tutawapatia watoto wetu na sisi wenyewe tukala matunda kwa wingi, majani kwa wingi, mbegu za kila aina ambazo Mungu ameziweka pasipo kuzichakachua, manake kuzikoboa, pasipo kufanya hivyo, basi miili yetu itakuwa na stamina, hatutapata magonjwa ya mara kwa mara. Haleluya, haleluya. Alafu tukasema kwa mfano matunda, unajua matunda kama matunda yameshehena madini ya kila aina ndani yake. Ndio maana ile ladha yake ile unapoikuta ladha ni tamu, ni kwa sababu madini fulani yamechanganywa mle. Ukiona ladha nyingine ina ukakasi au ina uchachu, kuna madini yako mle. Wakati mwingine huoni kitu chochote kitamu, lakini ujue kwamba madini yaliyomo mle yaliyochanganywa kwa ustadi na uwezo wa ajabu ambao Mungu ameweka katika mimea kuna maana yake kubwa sana. Kumbe haya matunda na rangi zake, kwa sababu kila tunda lina rangi yake, yana maana, rangi zile zina maana sana kwa ajili ya lishe ya mwanadamu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Lakini leo tutakuwa na somo linahusu uasi mkuu. Uasi mkuu. Wapendwa watazamaji wangu, kuna masuala mengi sana ambayo watu wenye busara na akili timamu wanajiuliza sana.
Je, kama Mungu ameniumba katika ulimwengu huu, kwa nini niteseke? Kama Mungu ameniumba katika ulimwengu huu, kwa nini nipate magonjwa, alafu mwisho kifo, ajali, mateso yote haya ambayo nayaona katika ulimwengu huu, njaa na wakati mwingine ugomvi na fujo na fitina katika ulimwengu huu. Kwa nini hali ya namna hii iko? Watu wanajiuliza sana. Watu wanajiuliza sana. Lakini mimi niseme hivi, Mungu wetu ni upendo. Haleluya. Mungu wetu ni upendo. Daima Mungu ni upendo. Na kwa sababu hiyo lazima tuangalie kwa nini hali ya namna hii imekuwepo duniani. Kwa nini hali ya namna hii imekuwepo duniani? Kwa nini tunakufa? Kwa nini magonjwa? Kwa nini shida nyingi zinatupata sisi wanadamu katika ulimwengu huu? Maisha yetu kuzeeka. Wapendwa, haifurahishi. Nyinyi ni vijana saa hizi sura zenu zinapendeza, lakini itafika mahala sura inakunjamana. Inakunjamana. Haya yote ni kwa sababu gani? Kwa nini tuzeeke? Kwa nini tupate magonjwa? Kwa nini tupate shida tunazozikuta katika ulimwengu huu? Kwa nini? Kwa sababu mateso yamekuwa mengi. Hakuna mtu ambaye anasema mimi Bwana naishi paradiso katika dunia hii. Hata mtu ambaye amebarikiwa kuwa na mali bado mateso yanamkumba, tena yanamkumba kwa kasi kubwa sana na kwa huzuni kubwa sana. Sasa tujiulize kwa nini hali ya namna hii. Wewe na mimi tujiulize kwa nini hali ya namna hii. Na ndiyo maana tunakuja na somo hili linaosema uasi mkuu. Uasi mkuu ambao umesababisha madhara makubwa katika ulimwengu huu. Madhara makubwa sana. Na tunaishi kwa tahadhari. Magereza haya yamejengwa kwa sababu ya kudhibiti majambazi na fujo zinazotokea katika ulimwengu. Na kuna polisi, kuna kila kitu ambacho kinajaribu kulinda. Yote haya ni kwa sababu ya uasi ambao tunauona katika ulimwengu huu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha katika somo hili la uasi mkuu tuweze kuelewa hasa kiini chake kimetoka wapi. Biblia imekuwa wazi sana. Biblia imekuwa wazi sana. Imeweka wazi upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa. Lakini pia imeweka wazi uasi huu umetoka wapi. Na kwa nini sisi kama wanadamu tunaishi katika mateso yaliyo makubwa, katika shida mbalimbali tunazoziona katika ulimwengu huu. Sasa kitabu cha Biblia kitaweza kutupa mambo kadha wa kadha. Nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote katika bustani. Tukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa 1 hadi wa 4. Usikiliza maneno haya. Anasema hivi: basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaona sasa hapa Mungu alitoa agizo kwa mwanadamu. Kama tulivyosema awali kwamba Mungu alitoa agizo kwa mwanadamu ili aweze kutambulika kama yeye ndiye Mungu muumbaji. Mungu aliyeiumba sayari hii, aliyemuumba mwanadamu na aliyeumba vitu vyote, aweze kutambulika. Fanya vyote wa mwanadamu, tenda yote ambayo unapaswa kuyatenda, lakini unapofika mahali hapa katikati ya bustani usile tunda hili. Hilo lilikuwa ni agizo kubwa la Mungu. Na Mungu alifanya hivi kwa kupima uaminifu wa Adamu katika sheria zake na katika kumwamini Mungu wake.
Kumbe nyoka ambaye tunaambiwa kwamba alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote katika bustani. Mwelevu maana yake ni mjanja, ni mwenye busara ya hali ya juu, mwenye akili ya pekee sana. Maana yake mwelevu anatumia ujanja wa aina fulani kuweza kushinda jambo fulani. Sasa nyoka alikuwa mwelevu katika bustani. Na huyo nyoka ni nani? Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo 12 pale mstari wa 17, anazungumza pale Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 9, anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Na yule joka na joka akapigana nao pamoja na malaika zake. Anasema akapigana na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kumbe tunaona kwamba nyoka aliyekuwa mwerevu katika bustani, katika maana ya Biblia, alikuwa ni Ibilisi, alikuwa ni Shetani, alikuwa ni joka wa zamani, nyoka wa zamani. Ndiyo maana yake. Kumbe nyoka aliyekuwa mwerevu katika bustani alikuwa ni Shetani au Ibilisi au joka. Sasa huyu nyoka ambaye alikuwa mwelevu katika bustani, huu uelevu wake aliupata wapi? Uwezo wake ambao alikuwa nao hata akamdanganya Adam na Eva wakala lile tunda ambalo Mungu amekataa. Huyu akili hii na uwezo huu na uelevu na ujanja huu aliupata wapi? Unajua Biblia imekuwa bayana sana, inaeleza vizuri sana. Nyoka ambaye ni Shetani alikuwa ni mmoja wa viumbe wa Mungu walioumbwa. Naomba muelewe hivyo kwamba Shetani ni kiumbe halisi, kiumbe halisi ambacho kiliumbwa. Lakini awali, kabla ya kuitwa Shetani, alikuwa ni malaika mmojawapo kati ya malaika huko mbinguni. Na Biblia imekuwa wazi, inasema hivi katika kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12, asili ya Shetani. Isaya 14 mstari wa 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Unajua hapa anaposema nyota ya alfajiri, nyota ya alfajiri katika lugha ya asili maana yake ni Lucifer. Lucifer ni nyota ing'aayo. Wakati mwingine wanatumika kama sayari fulani ambayo Warumi waliitamka kama ni Venus. Ni sayari ambayo inang'aa kuliko sayari zingine. Sasa Biblia inaposema hivi alikuwa nyota ya alfajiri, maana yake sasa katika lugha ya lugha ilikotokea ni Lucifer. Maana yake nyota ya asubuhi sawa sawa na Lucifer. Kumbe huyu kiumbe alikuwa ni mmojawapo wa malaika ambao wanapendeza kule mbinguni. Na kwa namna fulani Mungu alimpendelea. Mungu alimpendelea sana kwa jinsi ya ajabu. Kwanza kuumbwa kwake, aliumbwa kwa ustadi wa hali ya juu na Mungu mwenyewe. Na Mungu mwenyewe. Mungu alimuumba katika ustadi mzuri sana, na alikuwa akipendeza sana. Na kwa sababu ya kupendeza huko, na alikuwa na uwezo mkubwa wa akili, uwezo mkubwa wa uwezo ambao ni hekima ya juu sana. Ningeweza kusema namna hivyo. Sasa dhambi yake ilikuwa ni nini? Mpaka kaitwa Shetani, dhambi yake ilikuwa ni nini? Haya yote tunapaswa kuyafahamu vizuri, kwa sababu wanasema unapopigana vita, adui yako lazima umwelewe vizuri. Adui yako umwelewe vizuri. Na sisi adui yetu ni Shetani. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie wazi Watu wote mnaonisikiliza, adui yetu mkubwa ni shetani, kwa sababu yeye akikuchekea anatamani akuue. Shetani yeye akikupa mali toka kwa shetani, yeye anataka roho yako. Shetani anapojenga urafiki na wewe, anatafuta akukate upanga, akuue, akuangamize kabisa. Kumbe mwanadamu hana urafiki kamwe na shetani. Hana urafiki kamwe na shetani, kwa sababu shetani nia yake ni kukuangamiza wewe mwanadamu upotee milele. Tutakuja kuelewa kwa nini shetani anafanya hivyo. Sasa tuangalia, anasema hivi anasema dhambi yake ilikuwa nini? Ukisoma katika kitabu cha Isaya 14 mstari wa 13 hadi 14, anasema nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Aliye juu ni Mungu. Aliye juu ni Mungu muumba wa mbingu na nchi peke yake. Huyo ndio yeye aliye juu ya vyote. Lakini mawazo ya malaika huyu mwovu, huyu ambaye sasa tunamuita shetani, alikaa peke yake mahali fulani, amejifungia, anawaza, anasema sasa nitapaa kwenda juu ili nifanane na Mungu. Nifanane na Mungu. Wewe kiumbe uliyeumbwa na Mungu, eti unataka kufanana naye. Utafanana naye namna gani? Maana yake shetani aliwaza kwamba awe na mamlaka yake, awe na himaya yake, awe na watu wake ambao anawatawala. Lakini kwa sababu hana uwezo wa kuumba, hana uwezo wa kuumba, shetani akafikiri nitawashawishi hawa hawa viumbe ambao Mungu amewaumba wawe upande wangu. Wawe upande wangu. Hayo ndio makusudi makubwa ambayo adui shetani alikuwa nayo na mawazo yake juu ya uasi ndipo yalivyoanza kuchipuka. Anataka afanane na Mungu. Anataka awe na himaya yake, awe na sheria zake, si sheria za Mungu, si maagizo na mausia ya Mungu. Mungu ametoa mausia yake kwa viumbe wake wote, tena mausia yaliyojaa upendo na rehema. Lakini shetani anasema hapana, mimi sitaki mausia hayo yaliyojaa upendo na rehema, na mimi nitakuwa na mausia yangu na sheria zangu na maagizo yangu kwa viumbe wale ambao watakuwa chini yangu. Na mimi kwa sababu nataka niwe kama Mungu, lazima niwe na mamlaka yangu mimi mwenyewe. Mpendwa mtazamaji wangu, hiyo ndio ajenda ya shetani. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 44 anasema nini pale? Yohana 8 mstari wa 44 anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Fikiria hapa, Biblia inasema alikuwa muuaji tangu mwanzo. Kumbe shetani ni muuaji mkuu. Muuaji mkuu. Anasema alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kumbe ni mwongo, alafu pili ni muuaji. Ni muuaji. Kwa nini Biblia inasema alikuwa muuaji toka mwanzo? Kwa sababu vita haikuanza katika sayari hii tu ya dunia. Vita ilianza wapi? Mbinguni. Ilianza toka mbinguni, kwa sababu alipokuwa anataka kuwa na himaya yake, alianza kuwashawishi malaika kule mbinguni wawe upande wake. Wawe upande wake. Sasa tendo la kushawishi malaika maana yake ni kifo. Unajua hao malaika waliodanganywa na shetani, mwisho wake wote wataangamia katika jehanamu la moto na watapotea milele, ndio mwisho wake.
Sasa tendo hilo la kuwashawishi malaika kule mbinguni wawe upande wake ni tendo la uuaji, kwa sababu mwisho wa mambo yote hao malaika waliodanganyika wataangamia katika jehanamu la moto. Sasa ndio maana Biblia inasema alikuwa muuaji tangu mwanzo na mwongo. Mwongo manake alitumia hila kuwashawishi malaika kule mbinguni. Alitumia hila akiwaambia, mnajua kwa nini tuendelee kufuata sheria za Mungu? Mnaonaje jamani kwamba na sisi tungekuwa na sheria zetu za uhuru, tunafanya mambo yetu sisi wenyewe, hakuna mtu wa kutuingilia ingilia, sio kila siku tunakwenda kwenye ibada kumwabudu yeye. Yeye amekuwa nani bwana? Mnaonaje jamani? Siasa hiyo ilipenya kwenye mioyo ya wale malaika waovu waliokubaliana naye, kwa sababu Biblia inasema theluthi ya malaika walikubaliana nao. Lakini malaika wema wakasema, jamani, pamoja na hayo lakini mbona sheria ya Mungu ni njema kwa faida yetu sisi malaika huku mbinguni? Ona jinsi Mungu wetu alivyotuumba kwa uzuri wote, tena alivyotupendelea kwa namna ya pekee. Ona upendo wake, ona mguso wake, ona utukufu wake. Kwa nini tumwache Mungu wetu? Sisi hatuwezi. Ondoka na sera zako za uongo, wewe shetani. Kumbe ndio maana mvutano huo ulisababisha vita kule mbinguni, na mwisho wa mambo yote shetani na malaika zake wakaondolewa kama takataka kule mbinguni, wakaondolewa. Na ndio maana Biblia inasema wakatupwa hadi chini. Na Biblia inasema kwamba malaika kule walimshinda shetani kwa uwezo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ameanza vita akiwa mbinguni, akiwapigania malaika zake watakatifu. Kumbe vita haikuanzia duniani, imeanza toka mbinguni. Na Yesu huyo huyo ndiye aliyesimama. Na ndio maana Biblia inasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa mwisho wa mambo yote shetani ndio maana aliondolewa kule. Na ukisoma Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Wapendwa, vita ilipoanza kule, shetani ameondolewa akaja hapa duniani kwa sababu alihanyahanya, akawa anakwenda huku na kule kwa sababu hana makao. Hana makao. Alienda kwenye sayari zingine kwa sababu hii dunia ni mojawapo ya dunia ambayo Mungu ameiumba. Lakini kuna madunia mengi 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 ambayo yana viumbe wengine wako huko kwenye masayari mengine angani, ila hatuna uwezo wa kuiona. Biblia inasema malimwengu ambayo Mungu ameyaumba. Sasa alikwenda katika masayari hayo kwa sababu hana makao, amefukuzwa kule mbinguni, hana sehemu. Sasa akaanza kuhangaika, anakwenda katika sayari, na Mungu kwa hekima yake akamwacha, nenda unakotaka kwenda, na wenyewe wale ni waone uaminifu wao. Akaenda katika masayari yale, wakasema, we unasema nini? We unasema nini? Sisi tumwache Mungu wetu mwenye upendo na rehema, Mungu wetu anayeturuzuku, aliyetufuatia mambo yote haya, tumwache Mungu? Toka wewe, hatuna habari nao. Kwa sababu tunda hilo ambalo Mungu aliliweka katika dunia, bado hilo tunda liko katika sehemu, katika masayari mengine hayo. Maana yake pale alikuwa wale lile tunda ambalo Mungu amekataa, wakasema haiwezekani, sisi tunamtii Mungu wetu, tunamheshimu Mungu wetu, tunampenda Mungu wetu, hatuna time na wewe. Shetani akaondoka, akaenda sehemu nyingine, mwisho akaja katika dunia hii. Alipokuja katika dunia hii ndipo, wapendwa watazamaji wangu, kumbuka kwamba Mungu amemuumba mwanadamu kwa uzuri wake. Tulijifunza jinsi gani Mungu alivyomuumba Adam, mtu mrefu futi 18 kwenda juu. Haleluya! Mzuri wa uso, mwekundu.
Amezungushiwa utukufu wa hali ya juu, anapendeza viumbe vyote katika dunia, wanyama wote wanavyomwangalia wanafurahi wenyewe kwa sababu ya uzuri wa mtawala wao ambaye ni Adamu. Na Mungu alimwagiza Adamu, wewe ndio utakuwa mtawala katika dunia hii. Sasa shetani akawa ameingia katika dunia hii. Afanyeje ili achukue madaraka ambayo Adamu alipewa ya kutawala dunia hii? Aliona kwamba aende katika sheria ya Mungu. Aende katika sheria ya Mungu. Alijua kwamba nikimshawishi mwanadamu huyo akavunja amri ambayo Mungu amemwagiza, basi huyu Mungu atamweka pembeni na mimi nitatawala katika dunia hii. Na kama nikienda wakiwa wote wawili, nitaweza kushindwa kwa hoja. Afadhali nianze kwa mmoja mmoja. Na ndio alipoanza kwa mwanamke. Unajua mausia ambayo Mungu alimpatia Adam yalitoka kwa Mungu mwenyewe kwa Adam. Adam akamwambia mke, bwana mke, unajua Mungu ametuambia tusile tunda lililo katikati ya bustani. Unasikia? Sawa. Basi na Adam ndio alipewa mausia. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kwa nini ulisikiliza sauti ya mke wako? Hawa wanawake hawa jamani. Hawa wanawake wa kuangalia sana. Ingawa tunawapenda penda, lakini wakati mwingine wanatuingiza mahali pabaya. Haleluya! Kumbe hata mimi mke wangu jamani huwa namwangalia, hiki unachozungumza ni sahihi? Ni sawa sawa na neno la Mungu? Ni sawa sawa na neno la Mungu. Sasa Adamu shetani akaenda kwa mwanamke, akamshawishi yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke anapenda uzuri, akaona kwamba ni jambo jema wala sio jambo ambalo ni baya, kwa sababu mimi nitafanana na Mungu pia. Alafu kumbuka kwamba Eva alishangaa sana kuona kiumbe huyu anazungumza naye. Ni kitu ambacho kilimshangaza sana. Akaona bila shaka wenda Mungu amebatilisha mawazo yake kwamba nile matunda haya. Unajua, akashawishika, akala lile tunda. Akala tunda lile. Wapendwa, kula tunda hilo ni kuvunja sheria ya Mungu. Na kwa sababu ya kuvunja sheria ya Mungu tumeingia katika kifo, magonjwa, shida zote katika ulimwengu huu. Kwa sababu Adamu alipokula lile tunda na mke wake, utukufu wote ambao Mungu alikuwa amewafunika ukavulika. Wakajikuta wako uchi, wako wapweke, hawana hili wala lile, wakajiona wanyonge kabisa. Hakuna kujiamini tena. Wakakimbia kwenda kujificha kwenye vichaka. Na walipojificha wakatafuta majani. Ai, mbona nasikia baridi? Mbona nasikia baridi? Hebu nijifunike majani. Unaona, hali ndivyo ilivyokuwa. Jamani, kifo, magonjwa yote ni kwa sababu tulidanganywa na shetani. Na ndio maana ukisoma vizuri sana madhara ya uasi, madhara ya uasi inasikitisha sana. Madhara ya uasi ambayo ibilisi huyu, shetani huyu aliyokuwa nayo, yaliyoanzia mbinguni, yalisababisha mambo mengi sana. Moja ni kuondolewa theluthi ya malaika kule mbinguni kwa sababu ya uasi tu wa sheria. Jamani, sheria ya Mungu lazima tuwe makini sana. Tuwe makini sana. Iliwasababisha malaika kule mbinguni theluthi waondolewe. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 12 pale mstari wa 9 na wa 12 anasema joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kule mbinguni theluthi ya malaika wakaondolewa. Mstari wa 12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi, yani dunia, tunaambiwa ole. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Shetani anajua kabisa na wakati mchache tu. Ndio maana tulijifunza juu ya makanisa yale saba. Yaani makanisa yote yamepita, yaani vipindi vyote vya injili vimepita. Tuko katika kipindi cha mwisho kabisa ambacho ni kipindi cha Laodikia hapa. Kipindi cha mwisho, Yesu anakuja. Sasa malaika kule waliondolewa, na hata ukisoma Yuda 1 mstari wa 6 anasema malaika na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewawekea katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kumbe na hao malaika Biblia inasema wataangamizwa kabisa. Sasa madhara ya uasi yaliyoanzia kule mbinguni yamekokota theluthi ya malaika waovu wako hapa duniani. Nao malaika waovu ndio haya mapepo, ndio hao wachawi, ndio hao watu wote wanaofanya madhara katika dunia hii. Yapo hapa mapepo haya, yapo hayo malaika waovu wako hapa. Ukisikia mchawi ujue kwamba ni malaika mwovu yuko ndani yake, anautumia mwili wake kuloga. Kumbe madhara ya uasi yamekokota theluthi ya malaika huko mbinguni, na wenyewe hao malaika wanangojea tu kuangamizwa milele mpaka kipindi cha injili ya milele kikamilike. Kwa sababu saizi kinachofanyika ni kumwokoa sasa mwanadamu, na Mungu ameweka kipindi maalumu, kipindi maalum kama kile kipindi ambacho Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 1, Ufunuo 1, 2 na 3 juu ya makanisa ambayo ni vipindi vya injili mpaka Yesu anakuja mara ya pili. Kumbe vipindi vyote hivyo vimepita, na ndio maana shetani anajua kwamba ana wakati mchache tu, na saa hizi anajaribu kuivuruga dunia kwa kasi kubwa sana, kwa kasi kubwa sana. Na ndio maana maovu mengi yanazidi kuongezeka. Kumbe tusipokuwa na tahadhari, tutapotea wengi sana. Tutapotea wengi sana. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, baada ya hayo yote tunaingia sasa katika dunia hii, kifo kuingia katika duniani. Anasema Warumi 5 mstari wa 12, anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kumbe tunakufa ni kwa sababu ya shetani kudanganya ulimwengu huu. Na Mungu ameacha hayo yatendeke ili wote tujifunze. Wote tujifunze. Kwa sababu utajifunzaje kama huwezi kujua madhara yake? Utajifunzaje kama huwezi kujua madhara yake? Madhara ambayo tunayaona, tumekula lile tunda, tunakufa. Basi katika kufa na magonjwa na mateso na njaa na shida zote, hii ni darasa kubwa. Lakini pia hili darasa hata viumbe wengine wanaiangalia dunia hii, wanaichungulia dunia hii, wanasema hey, I say, unaona wanadamu waliacha sheria ya Mungu, angalia mateso wanayoyapata, angalia magonjwa wanayopata, angalia jinsi wanavyokufa jamani, angalia vilio, angalia jinsi shetani anavyoivuruga dunia hii, angalia jinsi anavyotenda hiki na kile. Yote haya wanashuhudia, yote haya wanashuhudia. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, uasi wa shetani umeleta madhara makubwa. Tunakufa magonjwa na shida mbalimbali ni kwa sababu tuliacha sheria ya Mungu. Tuwe waangalifu sana katika kile ambacho Mungu anasema.
Kile ambacho Mungu anasema tuwe uangalifu sana. Na katika uangalifu huo ni pale tunapoikubali Biblia kama sehemu ya maisha yetu. Tunapoisoma asubuhi, tunaisoma jioni, tunaomba kwa unyenyekevu, Mungu atusaidie kutuangazia, tutayajua mapenzi ya Mungu. Tunaposikiliza mikutano kama hii, tunapata akili ya kumkwepa adui huyu. Unaona? Tunapata nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu ili tuweze kuepukana na adui anavyofanya kazi kubwa ya kuangamiza wanadamu. Hana huruma shetani. Hana huruma kwa mtoto wala kwa kijana wala kwa mzee. Wote kwake anataka kuangamiza tu. Katika Mwanzo 3 mstari wa 17 19, mwanadamu anahukumiwa kufa. Anasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Manake hii ni adhabu, tutarudi katika mavumbini. Si kwamba tukifa tutakwenda mbinguni, hapana, hakuna hiyo. Tunarudi mavumbini. Waliobahatika kwenda mbinguni moja kwa moja ni Henoko na Eliya, walichukuliwa kwenda mbinguni. Lakini wanadamu sisi tunarudi katika mavumbi, tunarudia katika mavumbi, na ndio kifo kilivyo. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, na kwa sababu ya madhara hayo hayo yalisababisha sasa kifo cha kwanza kilimpata Habili. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 3, kifo cha kwanza katika historia alichokabiliwa mwanadamu, cha kwanza ambacho hata Adam alishangaa sana mwanadamu alivyokufa. Alishangaa sana. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Unajua wema na ubaya mara nyingi unatengana. Na kwa sababu ya kuona Habili amekubalika, hasira kubwa ya Kaini ilikuwa juu ya ndugu yake. Unajua shetani kama Biblia inavyosema alikuwa muuaji toka mwanzo. Alipandikiza hasira ndani ya Kaini kwa sababu aliona sadaka ya Habili ndugu yake imekubalika. Chuki ilikuwa kubwa sana kwa shetani, ikahamia kwa Kaini, na Kaini akaenda kumuua ndugu yake. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie somo hili kwa sababu lina upana wake mkubwa. Tutaendelea tena katika sehemu ya pili, tuone kwa nini shetani analeta vifo kwa ulimwengu huu na magonjwa, vita na majanga makubwa ulimwenguni. Nini kinachomsukuma shetani kufanya mambo hayo mabaya? Nini? Tutaweza kujifunza katika sehemu ya pili. Ninawakaribisheni sana sana sana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie kujua hila za huyu mwovu? Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, utukuzwe Baba kwa upendo wako mkubwa, unapotufunulia mambo makubwa ya ajabu yaliyo asirini, na tumetambua leo hii adui huyu mkubwa anavyofanya kazi na uharibifu katika dunia hii. Tusaidie Yesu, tuwe upande wako, tupate ushindi wa hakika. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Barikiwe sana.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, Mfalme wa Amani anakuja. Mfalme wa Amani anakuja.
Naam, ni wasaa mwingine tena wa kuhitimisha matangazo kama tulivyo mwahidi mtazamaji, sivyo?
Ndio.
Karibu sana Makrina.
Asante. Leo nimesikia kwa mwinjilisti kwamba tunatakiwa kula mbegu, majani na matunda.
Yeah. Ndio? Okay.
Sijui wewe mezani kwako kuna nini?
Of course mimi nazingatia sana hivyo, ni vitu vya muhimu sana na ni vitu ambavyo havipaswi kukosekana kama ambavyo somo la leo limeelekeza. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia sana, na ukizingatia vyakula hivyo ambavyo umevitaja hapa kwa asilimia kubwa vinasaidia kulinda mwili usivamiwe na magonjwa yale ya ajabu ajabu.
Ndio.
Kwa hiyo ni wasaa mzuri wa kutekeleza.
Kwa kweli.
Basi sisi hatuna la ziada mtazamaji, asante kwa kushiriki na sisi. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Una nafasi ya kuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Yes, kupitia YouTube, WhatsApp, lakini pia Twitter kwa jina la Star TV Habari, lakini pia kwa Gilgal Mission TV pale YouTube utatupata moja kwa moja, na ukiwa una uwezo wa kutuma ujumbe mfupi basi ni kupitia namba 0628555097.
Tuandikie ujumbe wako kwa kuanza na jina lako, halafu unaacha nafasi, kisha shiriki na sisi kile ambacho unatamani kushiriki pamoja nasi. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni Makrina, kwenye lugha alama tunaitwa Sifora Ngandi. Tunafikia tamati ya matangazo. Asante kwa kushiriki na sisi, tukutane wakati mwingine. Na kuacha na kwaya kutoka na wimbo kutoka kwaya inaitwa Shunu SDA, ni kutoka kule Kahama, na wimbo unaoitwa Juu ya Mwamba. Hii ni nafasi pekee unaweza kuendelea kufurahia huduma ya nyimbo kutoka kwaya kutoka makanisa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Basi na kuacha na wimbo huo, sisi hatuna la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Simama juu ya mwamba imara, mwamba wa Yesu ambapo huwezi kutikiswa. Weka imani yako ndani ya mwamba imara, ili upate maji yaliyo salama. Nawe utasitawi kama mti wa mwerezi, wala hutanyauka kwa kukosa maji, bali utasitawi kwa nyakati zako zote, sababu upo juu ya mwamba imara. Simama juu ya mwamba imara, mwamba wa Yesu ambapo huwezi kutikiswa. Weka imani yako ndani ya mwamba imara, ili upate maji yaliyo salama. Nawe utasitawi kama mti wa mwerezi, wala hutanyauka kwa kukosa maji, bali utasitawi kwa nyakati zako zote, sababu upo juu ya mwamba imara.
Wenye haki watasitawi kama miti ya Lebanoni, miti ya mielezi iliyopandwa na Bwana ikasitawi, sababu ipo juu juu ya mwamba imara.
Ambayo haiwezi tikiswa, huvumilia hali zote wakati wowote, hata upepo ukivuma haitaweza kuvunjika wala kung'olewa mwambani.
Mizizi yake imezama ndani, tena ndani kabisa, ndani ya mwamba imara. Huko ndiko hupata maji kwa wakati na kusitawi, nayo hukua pasipo mvua.
Majani yake hayanyauki, iwe masika au kiangazi, jua kali, nayo huchipuka yaking'aa na kupendeza, tena huvutia wengi kwa kutazama. Simama juu ya mwamba imara, mwamba wa Yesu ambapo huwezi kutikiswa. Weka imani yako ndani ya mwamba imara, ili upate maji yaliyo salama. Nawe utasitawi kama mti wa mwerezi, wala hutanyauka kwa kukosa maji, bali utasitawi kwa nyakati zako zote, sababu upo juu ya mwamba imara. Simama juu ya mwamba imara, mwamba wa Yesu ambapo huwezi kutikiswa. Weka imani yako ndani ya mwamba imara, ili
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope